E bana, baada ya rasharasha za mvua za Dar es Salaam, hatimaye tumeweza kurejea katika touchline na bwana MBUNGO Junior, na tayari tuko vizuri fiti kalekiti kwenda kuyadadavua yale ya kimichezo. E bana, kubwa zaidi ni lile ambalo aliweza kuzungumza Wilson Oruma juu ya Young Africans ama ushindi wa Young Africans, lakini pia mwenendo wa ligi kuu NBC Premier League. Wananchi Young Africans ni kama design wameweza kujitangazia ubingwa kabla ya mechi kumalizika. Kwenye touchline tayari ninaye bwana MBUNGO Junior. Bwana MBUNGO Junior, kwema ndugu yangu?
Mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo kwa kuweza kutufikisha Jumapili ya leo na tukiwa tuna afya njema na kuweza kukaa kwenye touchline na kuzungumzia sports na mambo mengine kadhaa yanayohusu hususan mambo ya soka kiujumla.
Wilson Oruma ametoka hadharani na kubainisha kwamba Young Africans huenda kuna viashiria vya kuweza kununua mechi dhidi ya Mbeya City ambayo Young Africans waliweza kuibugiza Mbeya City mabao 6-0.
Kwanza ni jambo ambalo limetusikitisha sisi Young Africans Sports Club, si tu Yanga na wapenda michezo wote. Yaani kwa maneno yale, kwa mchambuzi wa kituo kikubwa kama kile, kwanza ni kukitia dosari kituo chake cha kazi, pili kuitia dosari klabu ya Young Africans Sports Club. Watu wanawekeza nguvu zao, wanawekeza fedha zao, alafu wewe ukija na maneno ambayo kwa ligi yetu ni ligi nyepesi, ambayo ligi ambayo inatoa ushindi, unatoa matokeo mepesi ya kununua, yani ni kukosea mpira wa Tanzania na tasnia ambayo yeye anaifanyia kazi. Lakini uweledi na ubora wa viongozi wa Young Africans Sports Club, Wilson Oruma hakuanza leo hizi tabia. Unajua mpira wetu sasa hivi umekuja kuharibiwa sana na baadhi ya wachambuzi uchwala, wachambuzi ambayo hawaitakii mema ligi kuu ya Tanzania, hawaitakii mema vilabu vya ligi yetu, isipokuwa wanaangalia tu matumbo yao na kile ambacho ruzuku wanazozipata kwa watu ambao ili wawachafue watu fulani kwa maslahi ya timu zao. Lakini mpira wetu ulipofikia sasa hivi, mpira wa ligi kuu NBC na CRDB haupo tena midomoni. Sasa hivi mpira umebakia kwenye pichi, mpira umebakia kwenye uwekezaji, mpira umebakia kwenye miundombinu ya viongozi wenu na namna gani ambavyo vilabu vyenu mnavitunza na kuiwekezea fedha ili viweze kufanya vizuri, sio mdomoni. Sababu leo hii tunapozungumza unamleta mtu kama Aaron Okello kwenye ligi hii, si kwa maana aje kuongea kuzungumza. Inachotakiwa hapa ni aje miguu ndio izungumze, sio mdomo. Mdomo ndio kama hivi tunawachia kina Ally Kamwe, kina Ahmed Ali, tunawachia sijui kina nani, kina Christina. Lakini mchezaji kama mchezaji anakuja hapa, viongozi wanawekeza fedha zao kwa lengo kupushi mpira wa Tanzania kuwa mpira ambao wenye thamani. Na ukiangalia hivi karibuni tu ligi ya Tanzania ilishafika mpaka top 4 kwenye ubora. Lakini vitu kama hivi ambavyo vinaletwa na baadhi ya wachambuzi na baadhi ya wasimamizi wa mpira wa ligi kuu wameweza kuishusha ligi yetu mpaka kufika nafasi ya tano ama ya sita kwa vitu kama hivi. Leo hii anakuja Wilson Oruma anashindwa kuthamini thamani na juhudi za watu ambao wanawekeza kwenye vivilabu, lakini yeye kwa maslahi ya tumbo lake anakuja anaongea vitu kama hivi. Niwashukuru sana viongozi wa Young Africans Sports Club. Leo nimefarijika sana kuisikia kauli ya msemaji wangu Ali Shabani Kamwe akituthibitishia kuwa swala lile limewafikia. Wamepokea meseji nyingi kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club, wanachama ambao watulivu, waerevu, waweredi. Wanaposikia vitu kama hivi hawaingii na jazba kama wengine ambao wao wametulia, wamefikisha kwenye kile ambacho kinachowaumiza kwenye mioyo yetu na kufikisha kwenye uongozi wetu. Hatimaye viongozi wetu leo wametuthibitishia kabisa, ikiwa sauti ya msemaji wa Young Africans Sports, unajua tunapozungumza Young Africans Sports Club na unapomzungumza Wilson Oruma unamzungumza yani mtu mdogo afu anaizungumza kwenye taasisi kubwa sana. Unajua kitu ambacho mimi leo nimefarijika kuwa viongozi wetu wamepokea mawazo yetu na kulifanyia kazi na kututhibitishia kabisa hivi sasa hawawezi kulizungumzia tena swala hili na hawawezi kutumia kujibu kutumia kwenye mitandao hii ya kijamii, isipokuwa wao sheria ndio itafanya kazi na kumtaka Wilson Oruma awathibitishie sasa mamlaka ambayo, kwa sababu unajua amefika mbali sana Oruma. Oruma imefikia kipindi mpaka amesema kuwa yeye ana ushahidi wa message na baadhi ya simu wa Young Africans Sports Club wamenunua matokeo dhidi ya Mbeya City. Hebu turudi kwanza kidogo. Sawa. Hivi ni vilabu vingapi ambavyo vimecheza kwa hivi karibuni na Young Africans Sports Club alafu wamepigwa goli nyingi? Nitajie timu yoyote ambayo unaiona ni kubwa kwenye ligi hii haijafungwa goli kuanzia tano na Yanga. Timu yoyote ambayo yani, ningependa swali hili kama Wilson Oruma anasikiliza interview atujibu timu gani ambayo yeye anaisemea hivi sasa Ambaye anaiamini na inamlipa hizi ruzuku atuambie timu gani kubwa ambayo haijafungwa goli kuanzia 5 na Young Africans Sports Club. Mkubwa wao ambayo yeye ndio anajitahidi kutetea kwenye maovu yao kufanya mazuri, yeye ameshachukua goli 5-1. Sawa, utofauti wa distance wa goli mbili, difference ya goli mbili, ukiangalia huyu amefungwa 6 bila, yeye amefungwa 5-1. Kwa hiyo kama tofauti ya goli mbili, moja la kufunga na moja la kufungwa. Sasa Mbeya City, Mashujaa, JKT Tanzania, sawa, Simba Sports, KMC, Namungo, sawa. Yani ni vilabu hivi, ni vilabu ambavyo unaviona vinaleta ushindani kwenye ligi yetu, lakini vyote kwa hivi karibuni vimeshafungwa goli 5 na Young Africans Sports, goli 5-6. Mashujaa huyo hapo, mwangalie Mashujaa jinsi alivyokuwa mzuri, hususan Mashujaa akicheza na Young Africa, lakini amechukua goli 6 hapa. Namshangaa Mbeya City. Sisi tulishasema kabisa Young Africans Sports Club tumesema kama kuna mtu yoyote ambaye alicheza na Yanga raundi ya kwanza alafu akaambulia sare, ashukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna timu yoyote ambayo tumekutana na Young Africans Sports Club raundi ya kwanza mechi 15 za kwanza mpaka 16 alafu aliambulia sare, amshukuru Mwenyezi Mungu. Nikuhakikishie, nilishawahi kusema kama nilishasema wakati Makolo wanapata sare ya bila bila Zanzibar, hawakukosea kufanya sherehe pale bandarini, walikuwa wako sahihi kabisa, sio wao TRA. Nikikutajia timu ambazo msimu huu, sio misimu iliyopita, msimu huu ambazo zimefanya sherehe kupata sare na Young Africans Sports Club, si kwa bahati mbaya. Sawa, Mbeya City alifanya sherehe Mbeya. Sawa, Simba Sports Club alifanya sherehe bandarini hapo. Sawa, TRA alifanya sherehe Arusha. Si umenielewa? Azam FC alifanya sherehe Chamazi. Yani amepata sare Benjamin Mkapa, sherehe ameenda kufanya Chamazi. Kwa nini wamefanya sherehe hizi? Wanajua kabisa wamekutana na timu ambayo kwa hivi sasa ina quality kubwa sana kwenye ligi yetu, tena ina thamani kubwa na inaupandisha kwa asilimia kubwa sana ligi kuu ya NBC. Sasa hivi tunapozungumza Young Africans Sports Club sio kwenye ligi hii, iangalie hata kwenye renki za CAF. Sawa? Ukienda kwenye renki za CAF msimu huu Simba na Yanga, ukiangalia kwenye nafasi, Simba unamuona yupo kwenye nafasi kubwa, ila kwenye nafasi ya juu dhidi ya Yanga, lakini Simba ameporomoka kwenye viwango CAF, Yanga amepanda. Ukiangalia kwenye renki Simba ameporomoka, sasa hivi amekwenda nafasi ya 8, alikuwa nafasi ya 5, si ndio hivyo? Amekwenda nafasi ya 8, ameporomoka. Yanga alikuwa nafasi ya 12, amekwenda ya 8, 8 kapanda. Kwa unaona kabisa namna gani Young Africans Sports Club anaitangaza vizuri ligi kuu ya NBC, ila kuna watu wachache kama Wilson Oruma na wenzie. Hapa ametajwa Wilson Oruma, lakini kwa kishie ndugu yangu, kesi ambayo ipo Young Africa dhidi ya wachambuzi swala sio mtu mmoja, nakwambia hapa. Sawa, ila kwa sababu mmoja ndio amejithibitisha kwa dhati, ila ni kwa kishie kuna watu zaidi ya kama si wawili watatu basi wanaenda kusimama na kesi na Young Africans Sports Club. Lakini kwa sasa si swala tena kuzungumza hili, kwa sababu swala likishakuwa lipo kwenye mamlaka linafanywa kazi, basi sisi tunaiacha mamlaka ifanye kazi. Ila kwangu saluti sana kwa viongozi wa Young Africans Sports Club kwa kuliona hii na kuweza kuendelea kuitetea bendera ya Young Africans Sports Club, watu wachache kwa maslahi yao wasiweze kuichafua. Kwa hiyo miongoni mwa huyu, hii naamini kabisa itakuwa fundisho kwa wale wengine wote ambao wanatumia ugali wao kwa kuichafua brand ya Young Africans Sports Club.
Hivi sasa kumekuwa na vita vikubwa wananchi Young Africans hususa wale wasemaji na viongozi baadhi wakihamasisha mashabiki wa Young Africans kumunfollow Wilson Oruma, lakini upande wa pili Ahmed Ally semaji la CAF naye akihamasisha watu kumfollow Wilson Oruma. Lakini pia mwenendo wa ligi ni kama tunavyoona, utofauti ni wa alama 8, Young Africans na Simba Sports.
Yani kwanza unajua si wananchi waga tupendagi ujinga sana. Yaani ukituletea ujinga sisi tunakuletea ujinga zaidi. Si ndio tulivyo wananchi, au sio? Kwa hiyo yani tutakuwa na furaha gani ya kuendelea kukaa yani kumfollow Wilson Oruma na wenzie kwa kile ambacho anachoendelea kupotosha kwenye. Sisi tunapenda kukaa na mtu kwa kumfuatilia mtu ambaye anaipa thamani ligi kuu ya NBC na CRDB. Sawa, lengo ni kufanya mpira wa Tanzania uwe mkubwa kama nchi nyingine, hususan kwa sababu watu wanawekeza kuangalia Tanzania iwe kama baadhi ya nchi kama Misri, Algeria, Morocco, sawa, lakini kuna watu wanataka kushusha. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kwenye mtu. Ni kweli kabisa tupo kwenye huo mpango ambayo sio tupo, ambayo tumeshaanza kufanya, alafu tunapozungumza sisi tuna unfollow, wao wana follow. Jiulize kwanza. Kwa hiyo kipindi chote kwa maana sisi ndio tulikuwa tumemfollow, si ndio maana yake? Kwa hiyo kama wao wanahamasishana sasa hivi ndio wa mfollow, kwa maana hiyo hata hawa ambao yeye anawapigania Hawakuwa miongoni mwa watu ambao wewe wanamkubali kwa na kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii. Alafu ujue akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa. Yaani jambo la Yanga ni jambo kubwa sana kuliko klabu yoyote. Yaani jambo la Yanga ni jambo kubwa kuliko klabu yoyote inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Nikwambie ndugu yangu, jambo lolote ndugu yangu, sijui sisi umeona watu wamechoma vibudu Arusha. So wamekula vibudu. Iangalie tendi ya vile vibudu afu iangalie tendi yoyote. Chukua video yoyote Young Africans Sports Club wanafanya jambo la kula pale makao makuu. Kwanza ni klabu ambayo imeenda kufanya Arusha, yani klabu utafanyia huku wapi? Klabu ambayo haina hata sehemu ya kufanyia jambo lake lolote, na ndio maana kuzuga watu wameenda kufanyia Arusha. Wamecheza, wamemrubuni mtu kawapa mbuzi nane. Ni kweli jambo la Simba Sports Club la kufanya kwa mbuzi nane? Sisi wenyewe tutawi letu timu kazi Ulongoni B, timu kazi Ulongoni B, tukiamua kufanya sherehe hatuwezi kufanya kwa mbuzi wa nane. Sio klabu nzima, tawi la kwetu tu. Haiwezekani tawi linalomiliki wanachama 100 mpaka 500 ukafanya sherehe kwa wanachama kwa mbuzi wa nane, haiwezekani. Je, niambie klabu ambayo inaongozwa inaojinasibu ina mashabiki wengi imefanya sherehe kwa mbuzi wa nane?
Lakini waliamua kufanya kule kwa sababu ya mfululizo wa mechi mbili ambazo wamecheza kule Arusha, ndio maana ikawapelekea wafanye kule.
Ndugu yangu, yani ukifuatilia mwanzo nimekwambia kuna vilabu ambayo vimefanya sherehe kupata sare. Simba Sports Club hajafanya, amefanya sherehe Arusha kwa kupata sare dhidi ya TRA. Baada ya sare ya TRA, furaha yao ndio wakaenda kufanya lile zoezi. Kwa hawakufanya kwa sababu gani? Nimekwambia kuna vilabu hapa msimu vimepata sare na kufanya sherehe. Kwa hiyo hata kwa sababu kwa nini wamefanya sare sherehe baada ya kupata sare dhidi ya TRA? TRA ni timu ambayo imepata sare dhidi ya Young Africans Sports Club. Kwa ukubwa wa TRA wameuchukulia ni ukubwa sawa na ule wa Yanga ambaye ameshindwa kumfunga TRA na yeye kupata sare imemlazimu kufanya sherehe pale Arusha. Ndugu yangu Anuari, tutoke huku kwenye hizi sherehe za wanyama, tutoke huku. Sawa. Leo kuna mchezo Simba Sports Simba Sports Club dhidi ya Coast Na dhidi ya Namungo.
Mnyama anacheza leo. Namungo.
Mchezo unachezeka Ruangwa Lindi. Sawa. Hamna mechi hapo. Hapo ni pipa na mfuniko.
Mapema tu mnyama kashachukua pointi 3.
Hilo ndugu yangu, pipa na mfuniko. Hivi Mgunda anaweza kukubali kweli kunyima furaha yake ya moyo kwa ajili ya kazi? Nikikuuliza hata wewe, ni kweli Mgunda anaweza kuipoteza furaha ya moyo wake ili akamfunge Simba wakatoe sare, akiwa anaangalia kabisa gepu lililokuwepo sasa hivi? Hatakiwi mchezo wote Simba kumwaga hata alama hii moja kwa gepu lililokuwepo. Ndugu yangu, tuna gepu la pointi 8 Simba vs Yanga. Leo kama watapata matokeo kwenye mchezo wao leo, linabakia gepu la pointi ngapi?
5.
Gepu la pointi 5. Simba akachukua lingi lake aendeshe dhidi ya Yanga. Nimekwambia kama kuna mtu ambaye alipata sare raundi ya kwanza, raundi ya pili, yani kulikuwa na makelele mengi sana msimu uliopita. Sawa? Kwa GSM anaharibu ligi. Yale makelele si umeona kama yamepotea? Sio yamepotea. Young Africans Sports Club tuliyasababisha yale makelele yapotee. Sawa? Unajua raundi ya kwanza hususan mechi za mwisho sare ya back to back, sare tatu za back to back. Kama zile sare angepata klabu nyingine yoyote hapa, yani nyingine yoyote, haijalishi kubwa au ndogo, mpaka sasa hivi angekuwa ameshapoteana. Iangalie ubora quality ya wachezaji wa Yanga, angalia ubora wa viongozi wa Yanga, angalia ubora wa mashabiki wa Young Africans Sports Club. Hakuna kiongozi, hakuna mshabiki wala mwanachama aliyoweza kutoka kwenye mfumo wowote wa kuisema klabu yetu. Hatujasema klabu yetu, hatujaangalia makosa yalipo. Tulichokifanya kitu kimoja cha busara ambacho kinahitaji kwenye mpira, uongozi uliita kikao cha kamati tendaji kujadili mechi 16 tulizocheza na kupata zile sare back to back. Ndio vilabu ya mpira vinatengenezwa na sisi mashabiki na wanachama. Mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel kupitia idara yetu ya habari, idara ya mashabiki na wanachama, sawa, aliita kikao, akamlazimu mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam mzee wetu Shabani Mgonja, akaita kikao cha viongozi wa matawi. Tulikwenda kufanya tathmini ya mechi 16 tulizocheza. Tunapeta Yanga Afrika, hatujawahi kupitia kwenye kipindi hiki kama hiki cha mechi tatu back to back mfululizo. Yanga Afrika ilikuwa kitu cha ajabu sana, na ukitaka kuona uajabu ule ulishtua sisi mashabiki na wanachama, ulishtua viongozi wetu, na ndio maana uliona kimekaa kile kikao. Niambie, baada ya kwenye kile kikao nini unakiona sasa hivi kinaendelea dhidi ya Yanga Afrika? Ndio haya maneno ambayo unasikia kina Wilson Oruma yanasema. Hii yote haiji kwa bahati mbaya, sawa?
Yaani haya yanayofanywa na viongozi wa Yanga na mashabiki yake huwezi kuyafanya kama wewe timu yako ina viongozi ambao wao wenyewe wanajitambua kuwa wana shida ya afya ya akili, ila viongozi wenye uweredi, akili timamu ndio wanaweza wakakaa na kujua klabu yao mpaka hivi sasa kwa nini imeyumba, eneo fulani limeyumba, inatakiwa tulifanyie kazi, na kweli kazi iliyofanywa na viongozi wetu mpaka sasa unaona kabisa gepu la pointi 5 limerudi bila kukutana na mtu yoyote kusema tumekata zile alama zake. Nikuhakikishie ndugu yangu Anwari, Young Africans Sports Club sikuwahi kukukatia tamaa. Nilikwambia toka tunafanya sare ya mwisho, tunapata sare ya mwisho, nilikufanyia interview nikakwambia Young Africans Sports Club bingwa, mradi tumekwenda kwenye break, tukirudi tunarudi Yanga ambayo hakuna ambaye ataamini. Leo hii kina Wilson Oruma wanathibitisha kabisa Yanga Afrika baada ya kwenda kwenye ile break, baada ya kukaa na vikao vyao na kufanya tathmini ya klabu yao, leo hii ndio maneno unasikia Yanga Afrika sio ile tena. Yanga leo ukimwangalia, umemwona Allan Okello? Nilishafanya interview na Allan Okello wakati watu wanamponda Allan Okello, mimi nilifanya interview nikakwambia Allan Okello ni moja ya player ambaye ameingia kwenye ligi kuu ya NBC, kuna kitu atakuja kuweka. Allan Okello ukiangalia ameingia dirisha dogo, sawa. Wapo watu hapa toka ligi inaanza, niambie sasa hivi top kwenye assist nani kama sio Allan Okello? Mtu ambaye amekuja dirisha dogo, top assist mpaka sasa hivi, assist amepiga assist 6 mpaka hivi sasa, anayemfuatia Feisal Salum Feitoto akiwa na assist 5. Mwangalie huyu Allan Okello aliingia dirisha dogo, mwangalie Feitoto ligi kuu inaanza, lakini huyu aliingia dirisha dogo ambaye amesemwa na washabiki na wachambuzi wengi sana kwa Allan Okello, Young Africans Sports Club wamefuja hela dhidi ya Allan Okello. Nilikwambia takwimu za Depu, Aurelio Laurindo Depu kipindi anakuja, lakini hebu angalia mpaka sasa Depu ana injury, Depu ana injury, sawa, yupo ndani, ana mechi kadhaa hajacheza toka mechi za mwisho za ligi hajacheza, mechi ligi toka imerudi hajacheza, lakini ukiangalia kwenye ufungaji anazidiwa goli 2, anazidiwa. Kuna mastreka hapa wapo toka ligi inaanza, lakini hawezi kuanza. Huu ndio uweredi wa viongozi wa Young Africans Sports Club, wanaweza likawa tatizo wakaliona wakalifanyia kazi na kulimaliza, na hiki ndio kinathibitishwa leo na baadhi ya wachambuzi. Anwari, nikwambie, sumekiona hiki na hiki sumekiona, tunapokuendea utakuja kuniambia sasa hivi kauli za GSM anaharibu ligi zinarudi tena. Sasa hivi utakuja kusikia GSM ana ligi. Sasa hivi hatuna timu nyingi GSM anazodhamini, lakini swala la GSM kuharibu ligi ndio hili limeanza. Unaambiwa Yanga wananunua mechi, sio kama tunanunua mechi. Simba mwenyewe katuzia kwenye timu ambazo zimewauzia mechi Yanga, Simba Afrika namba 1 ameweza kutupa goli 5-1.
Bwana MBUNGO Junior, tusimalize maneno sana, tukashuhudie mchezo baadaye, tutarudi kwenye touchline kuzungumzia mchezo huo, maana umenihakikishia kwamba Simba versus Namungo ni pipa na mfuniko.